Wale waliopiga kelele, mama kauza bahari, mama kauza bandari, mama kauza nini, mama kauza, mauzo yale faida yake ni hii hapa leo, na huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo, tunatarajia utapata faida kubwa zaidi kwa bandari zetu zote kubwa ambazo ziko ndani ya nchi. Kaeni tu TPA. Lakini pia TCRA na wenyewe wamevuka kiwango, ni utendaji mzuri, usimamizi mzuri wa mapato yanayopatikana, wamepata wao, lakini tumepata na sisi kama serikali. TFS wachoma mikaa, hawa mapato yao mengi yanatoka kwenye mikaa. Sasa huko mimi nina vita nako, kwa lazima muangalie ngo nyingine sasa mtakayopata pesa. Huko kwenye mikaa tupige vita kwa pamoja, twende kwenye clean cooking na tuache kukusanya kutoka kwenye mikaa. Jinsi mnavyokusanya ndio mnawaambia watu chomeni. Sasa tulinde misitu ili tulinde mazingira yetu, tulinde hali ya hewa yetu ndani ya nchi. Lakini pongezeni, hongereni sana TASAC, TASAC, TASAC. Hongereni pia, mmejitahidi na BRELA, hongereni sana, mmejitahidi. Nadhani mwakani mtafanya vizuri zaidi. Nitumie fursa hii pia kuzipongeza bodi za wakurugenzi. Hebu wenye viti simameni. Nilikuwa naangalia wanapokuja na cheki hapa, wale wenye viti ambao wamekuja kupeleka cheki walikuwa wanakuja vichwa vinene kweli, wako hivi. Sasa wale wengine ambao bado cheki zenu hazijasogea, jitahidini, simamieni mashirika ili mwakani zipokelewe cheki nyingi zaidi. Kwa hiyo nawapongeza wote kwa kazi nzuri mnayofanya. Lakini pamoja na kwamba kaeni tu, pamoja na kwamba mashirika mengi hayajaleta migao yao, lakini angalau kuna vijimageuzi vinatokea huko. Kwa wenye viti, nendeni kasimamieni. Nendeni kasimamieni mashirika yetu, hii ndio faida yake. Nizipongeze pia, ya mapongezi ndo hayo kwa ujumla. Kwa sasa nitoe wito kwa viongozi wa mashirika yote ambayo bado hajatoa mchango wake wa serikali na ile ambayo yametoa chini ya kiwango kinachotakiwa, wahakikishe wanafanya hivyo. Tumeambiwa na msajili wa hazina hapa kwamba makusanyo bado yanaendelea. Tageti yetu kwa mwaka huu ni bilioni 850, eti msajili wa hazina 850. Tuko kwenye bilioni 600 na ni imani yangu kwamba mliobaki mtachanga au mtaleta gawio lenu ili tufikie target tuliojiwekea. Ofisi ya msajili wa hazina, sina shaka utasimamia hilo. Lakini niseme kwamba viongozi wa wizara ambao mna mashirika, nasema leo ya pili, nadhani nilizungumza kule Arusha tukiwa kwenye kikao kile cha retreat kwamba viongozi wa wizara acheni basi kutia mikono huko na kupeleka meseji nyingi nyingi, fanya hili, fanya lile, leta lile, lile. Nadhani bado yanatokea kwa sababu wanapiga makofi kule. Lakini muwaruhusu wawe na ubunifu. Nilikuwa naangalia wanaokuja kuleta cheki hapa ni vijana wadogo wadogo, na hata wenye viti nao huwezi kumuita mzee, bado naye ni kijana. Kwa hiyo vijana hawa wana ubunifu, waacheni, wapeni fursa wafanye, watumie ubunifu wao kuangalia vyanzo vya fedha, kuangalia nini watafanya ili waweze kukuza mashirika yao. Unajua nyie mliopewa dhamana ya mashirika, ukiweza kulikuza shirika ni legacy yako na inakupa furaha ya moyo wako kwamba umefanya, umeweza. Mwenye viti au watendaji, ni legacy yenu, na shirika lazima ulitreat kama la kwako. Sasa ninaposema hivyo, watu mnakwenda kutreat mashirika kama ya kwenu kwenye kuweka fedha mfukoni na kufanya mnavyotaka, sio kufuata miongozo na sheria za serikali kuongeza pato la shirika, kuongeza tija ya shirika Ili serikali ipate na nyinyi kama viongozi wa mashirika na watendaji mweze kupata pia. Kwa sababu mkisema mnamkamua mama serikali kila mwaka, sisi tunatoa, nyinyi hamrudishi, sisi tunatoa, hiyo ni biashara kichaa kwa kweli. Hiyo ni biashara kichaa. Na mtu yoyote mwenye akili hiyo biashara haielewi. Kwamba wewe unapokea tu hurudishi kitu. Na mwongozo wako kwenye shirika lako unakwambia kabisa kwamba wewe ufanye kitu. Kwa yale mashirika yanayotoa huduma tunayaelewa. Tunayaelewa vizuri sana. Basi angalau tuwe na mzigo wa yale yanayotoa huduma, lakini wale wa biashara mjikongoje. Mjikongoje, mje juu mpate na serikali ipate, mtupunguzie. Kwa niwaombe sana, niwatie moyo. Nendeni kafanyeni kazi, tumewapa fursa, tumewaachia mazingira mazuri, fanyeni kazi, mkuze mashirika yenu. Msibaki nyuma. Mmemwona Ruth alipokuja hapa, kaja kwa kujidai kweli. Anaongea pale, namuona ana furaha ya moyo, anajidai kweli. Hivi ndivyo unapata raha unapofanya, si ndio? Kwa nendeni kafanyeni hivyo. Nendeni mkafanye tathmini kwenu, kwa nini hamuwezi, kwa nini hamfiki. Halafu yale yanayowasibu yaondosheni, yatafutieni dawa. Kama dawa yake sheria, tuambieni, tutabadilisha sheria. Kama dawa yake miongozo, semeni, tutabadilisha miongozo. Lakini nendeni kajitazameni, kajitathmini, halafu yale yanayokera, yanayowazuia msifanye, yaondosheni. Sasa kama yanayozuia msifanye ni nyewe wenyewe, sasa itabidi tuangaliane kwa jicho jingine huko. Nilikuwa nasema mageuzi haya lazima yaendelee. Mageuzi aliyoyasema msajili wa hazina kwenye mashirika lazima yaendelee. Na kwa sababu ni mashirika ya umma, mashirika ya serikali, hakuna anayeweza kuresist haya mageuzi. Kwamba huku mimi kwangu mimi sitaki hichi kije, hapana. Lazima wote twende na mageuzi haya. Lakini kwa nini nasema twende na mageuzi? Twende na mageuzi kwa sababu nchi yetu Tanzania tumeshakuwa kiuchumi. Kutoka tulikotoka LDC tumeingia uchumi wa kati. Unapoingia uchumi wa kati, nadhani mwaka huu mwisho au mwakani tunakuja kufanyiwa tathmini. Tunakuja kufanyiwa tathmini kama nchi. Vigezo vyote vile wanavyovipima. Alafu wanatuambia nyinyi sasa mmegraduate. Sio tena least developed country, lakini mnaingia kwenye uchumi wa kati. Na mnapoingia uchumi wa kati, baadhi ya mambo haya tunayoyapata sasa hivi yanakatwa. Mkopo kama tuliopata juzi 2.5 billion, lipa kwa miaka 40, interest rate ni 0.01. Hutapata tena, hutapata. Kwa sababu umeshajikongoja kiuchumi, umeingia uchumi wa kati. Kwa wakati tunapata sifa kwamba tumeingia uchumi wa kati, lakini tujue kuna consequences, kuna mambo ambayo lazima tukumbane nayo huko. Sasa tusipojitahidi huku ndani, mashirika yetu asipojitahidi kuzalisha, tusipojitahidi kuzalisha ndani, tuka export sana, tukapata fedha, ile sifa ya kwenda uchumi wa kati itatutokea puani. Itabidi turudi tena kule kule LDC. Na mimi siko tayari kwenye hilo. Siko tayari kwenye hilo. Kwa lazima wote twende tukafanye kazi. Hii ni fahari ya nchi yetu. Hii ni wanasema ni national security. Tunajenga heshima ya nchi yetu. Na heshima ya nchi yetu ndiyo usalama wetu. Tukifika hapo, tukisimama vizuri, hawa wanaotupa vicondition tete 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 watatutizama jicho jingine. Sasa lakini Tanzania wanajitahidi, lakini ukienda na hili wanajiuliza mara tatu kuja kukwambia kitu. Sasa twendeni tukazalishe. Huko tunakokwenda ni huko. Itakuwa aibu. Itakuwa aibu kwamba tunaambiwa mmegraduate tokeni, sisi tunamwaga mchozi, bado tuacheni, bado bado tuacheni, ili tupate ile mikopo ambayo tumezoea kupata. Huko tunakokwenda ni mikopo ya biashara na hakuna mikopo hii. Sasa ili kuikiuka ile, dawa yake ni hiyo.
Mashirika kuzalisha, nchi kuzalisha, mkulima kuzalisha, mvuvi azalishe, mwekezaji azalishe, kila mtu azalishe. Tuuze, tukusanye, tupate za ndani na za nje, tupate. Mwendo huu tunaokwenda nao sasa hivi ni mzuri, lakini si mzuri sana. Tunakuwa, lakini tunaweza kukua zaidi kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo niombe sana twende. Sasa kwenye mageuzi haya, Mchechu na waziri wako, lazima muwe unpopular. Lazima muwe unpopular. Kama sijawahi kusikia waziri wa fedha akasifiwa mi hata siku moja. Siku zote waziri wa fedha analaniwa. Kwa hiyo Mchechu na wewe utalaniwa tu hapa. Na tax nyingine zitakuja personal, nyingine zitakuja kikazi, lakini hii ndio kazi niliyokupa, fanya. Ndio kazi niliyokupa, simama na ifanye.